Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light. Asubuhi ya leo tena tunakwenda kuendelea na ratiba yetu ya vipindi vya Morning Light kama ambavyo Mungu ametujalia, na mimi naomba nikapate kwenda moja kwa moja katika kitabu cha Waamuzi sura ya 15. Nitaanza na mstari wa 9 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema, basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etam, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nitakavyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia akisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, taya ya punda chungu kwa taya ya punda chungu kwa chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Ikawa alipokuwa amekwisha kusema, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath-Lehi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ninaotaka kusema katika asubuhi ya leo, nataka kusema ndugu akitumiwa na adui kinyume chako, utapiga yupi kati ya hao wawili? Ndugu yako akitumiwa na adui kinyume chako, utapigana na yupi au utapiga yupi kati ya hao wawili? Haleluya! Mara zote tunakutana na uchaguzi wa aina hii katika maisha yetu, hasa hasa Wakristo, lakini naamini hata wasio Wakristo wana watu ambao kwao ni ndugu zaidi kuliko wengine, na wakati mwingine adui anatumia mbinu ili aweze kukufanya ama uharibikiwe kabisa, nguvu zako ziishe. Anakufanya wewe mwenyewe mpigane na watu wa karibu na wewe ndani kwa ndani, watu wale ambao walikuwa au wangekuwa ndio nguvu zako, anawafanya mgeukiane, mpigane, na yeye anatumia nafasi hiyo kukudhoofisha. Watu wengi hudhoofishwa kwa sababu hawaijui mbinu hii ya shetani ya kupigana ndani kwa ndani. Kwa hiyo anatumia mmoja kati ya ndugu au upande mmoja wa ndugu kugeuka upande mwingine wa ndugu, au ndugu mmoja kumgeuka mwingine. Sasa hapa huyo aliyegeukwa anakuwa na uchaguzi wa kuamua sasa kama anataka na yeye arudishe mashambulizi, analenga yupi? Analenga huyu ndugu yake aliyetumiwa, au atamwacha ndugu yake alenge adui? Hili ni mpango ambao unafanya kazi siku zote, na shetani ndio anautumia kufanya kanisa lisiwe na nguvu, waamini wasiwe na nguvu, watumishi wa Mungu wasiwe na nguvu, familia zisiwe na nguvu na kadhalika, makundi mbalimbali, kwaya zisiwe na nguvu, Umoja mbalimbali, umoja wa makanisa, umoja wa vijana, umoja wa maaskofu, umoja ziko nyingi, na akitaka kuzidhofisha anaweza kuinua mmoja akageuka kinyume cha mwingine, au akawakata makundi, kundi moja likageukia lingine. Na mara nyingi lile lililogeukiwa linakuwa na uchaguzi usio sahihi. Badala ya kujua hawa kuna adui amewafanya wanigeukie, yeye akabiliane na huyo adui, anaanza kukabiliana na mbinu tena kwa mbinu hatari. Na zile mbinu adui ndiye anawapa wote, pande zote mbili, anawatengenezea pande mbili, na kila upande anaupa mbinu ambazo zikitumika zitaudhofisha kabisa ule upande wa pili. Akimaliza anageuka na kuja huo upande wa pili, nao anaupa mbinu ambazo anajua zikitumiwa zitaudhofisha kabisa kabisa ule upande wa pili. Kwa mbinu anagawa kote kote, anakuwa anazunguka huku, yanajua mbinu aliyotumia huku, akirudi upande wa pili anatoa mbinu ya counter attack, ile mbinu ya kuweza kuidhofisha ile mbinu nyingine. Na wale akiwaona kama wanaishiwa nguvu, anarudi anawapa mbinu nyingine ya kukabili hii ya huku tena. Kwa mchezo unaendelea hivyo mpaka watu wanamalizana. Kama ni kwaya inakufa, kama ni umoja unakufa, kama ni kanisa linakufa, kama ni ndoa inakufa. Yani vitu vinakufa, vinakufa kwa sababu hawakujua nani ni adui halisi na nani ametumiwa na adui. Kwa aliyetumiwa na adui na ambaye ni adui halisi, mara nyingi tunakabili huyu anayeonekana, ambaye hasa sio chimbuko la shida. Chimbuko la shida ni mwingine asiyeonekana kwa macho, lakini tunatumia nguvu nyingi sana kukabiliana na huyu anayeonekana kwa macho, na tukishamaliza anatuinulia mwingine tena. Kwa mchezo unaendelea, hauishi wala haufiki mwisho. Anakuambia huyu ndio bora kuliko yule, alafu akisha kuunganisha na yule mkamsaidiana kumaliza huyu mwingine, na ninyi naye anawatengenezea tena mpango, na ninyi tena mnaanza upya tena kile kile. Maisha yanakuwa hayo siku zote, maisha ya kutopiga hatua wala kuendelea popote yanakuwa hayo siku zote. Ndio chimbuko la kutokuendelea, ndio chimbuko la uamsho kufa, ndio chimbuko la familia kuparaganyika, ndio chimbuko la ndoa kufa, ndio chimbuko la kwaya kutokukua wala kutokuendelea, ndio chimbuko la makundi mbalimbali yaliyoanza kwa nia ya maono makubwa ya kufanya makubwa katika ufalme wa Mungu, kuishia hawajafanya chochote kati ya hayo waliokuwa naita maono makubwa. Inaanzia hapo, inaanzia hapo. Sasa habari hii niliyosoma nilikuwa nimeisemea juzi kwa wale walionifuatilia, lakini katika maana nyingine, na nikasema nitasema tena hii katika maana nyingine tena, kwamba wametokea wawili, adui yako na ndugu yako. Mmoja bila ndugu yako bila kujua amekugeuka, lakini ametumia mbinu ambazo amepewa na adui, na wewe hujui kwamba ni adui kampa mbinu, na wala hata yeye mwenyewe hajui ni mbinu za adui. Kwa unahitaji ujue huyu ni ndugu, na kama ni ndugu, kwa nini kitu hiki awe nacho?
Unaweza ukatumia nguvu nyingi kutafuta adui kuliko kuumiza ndugu au kupigana na ndugu. Ukatafuta hii imetoka wapi, hii haikuwepo, hii huyu huwa hana hii, hii imezaliwa wapi, hii huwa hana huyu, tulikuwa vizuri, huyu hana hii, mimi namjua sana huyu, huyu mke wangu huyu, huyu mume wangu huyu, mimi namjua sana, hii hamna, hii sio yake hii. Huyu mchungaji mwenzangu mimi namjua, tumejuana muda mrefu, hii si yake hii. Huyu rafiki yangu mwanakwaya mwenzangu huyu, hii hamna, hii si yake hii, mimi namjua kwa muda mrefu, hii sio ya kwake hii. Unaanza kusearch hii imetokea wapi, chimbuko lake ni nini? Mwisho ukiingia katika mbinu za kiroho, utafika mahali utagundua ni adui, na adui utamlocate kabisa, utamfahamu na utamjua. Hiyo ndio mbinu Samsoni aliyotumia. Ndugu zake walikuwa kwa hofu ya adui, kwa sababu walikuwa na watawala, walienda kuwanyoshea kidole adui kwamba amejificha hapa. Adui walikuja wanamtafuta Wafilisti na hawajui uko wapi, wakawapiga mkwara wale wakisema, msipotuonyesha Samsoni tunapiga wote. Sasa ile hofu ya kuogopa adui, wakaenda wakamwanyoshea kidole, yuko mahali fulani, mwende mlete. Wakaenda wakamleta, wakamkuta, wakamsihi, tunaomba tukufunge tukupeleke kwa Wafilisti wakuue. Akasema ninyi hamtaniua. Wakamwambia hapana, tutakuwa ila kufunga, tutakufunga na tutakupeleka, utauawa na Wafilisti. Kwa hiyo wakampeleka. Kwa hiyo akawa na wote wamemkosea. Wafilisti ni waadui kwa asili. Hawa Wayuda wenzake hawa nao ndio wamemleta kwa adui na wamemkabidhi mikononi mwa adui akauawe na adui. Nao alikuwa na sababu ya kusema hata hawa pia ni adui. Kwa angechukua mfupa wa punda ule angepiga wote wote, na hivi nguvu zilikuwa nyingi juu yake. Lakini Samsoni anajua vizuri matumizi ya upako. Kuna wakati mwingine tunatumia upako kusema vitu hatukupaswa kusema dhidi ya ndugu zetu kwa jina la upako. Mimi upako nilionao ni mkubwa, naweza nikakufanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini huo upako unataka kufanya hivyo, unayemfanyia hivyo hasa sio chimbuko la hiyo shida unayoiona. Shida unayoiona ina mahali imetokea. Tumia upako huko, tumia upako kuharibu huko. Sasa Samsoni akashukiwa na Roho wa Mungu, upako wa vita ukawa mkubwa, akaokota mfupa wa taya ya punda, kaanza kupiga Wafilisti. Ndugu zake wanatazama, kapiga Wafilisti, kapiga Wafilisti. Ndani ya muda si mrefu watu 1,000 miongoni mwa Wafilisti wakawa wameshakufa, wamelala. Bila shaka waliosalia walikimbia, na ndugu zake hawa wako 3,000 walioenda kumfunga. Alipomaliza akatupa mfupa, ninyi hii haiwahusu, nendeni salama, ninyi sina vita na ninyi, asante kwa kuleta kwa adui, sasa nimempiga adui. Saa ingine ndugu akikugeuka anakusaidia kukuonyesha adui ili umpige mapema. Asingetumia ndugu, inawezekana angefanya kazi zake mahali pako, nyumbani kwako kwa miaka mingi bila kumgundua, lakini alipotumia ndugu amekusaidia kumwona mapema, amekufikisha kwa adui mapema, ili umpige adui mapema na hivyo vita viishe mapema. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa alipomaliza vita akatupa mfupa, hakuna vita kati yake na ndugu, hakuna vita kati yake na Wayuda wenzake, hakuna vita. Aliyokuwa na vita nao wamekimbia na wengine wamekufa. Amemaliza vita, akatupa na mfupa ule ambao ulikuwa silaha, hauhitajiki tena, maana hawa wengine hakuna vita. Hawa nikishapiga adui watarudi kwa ndugu zangu. Unajua tunachojidanganya, Huwa tunadhani tunaweza kuua undugu. Damu iliyotusafisha ni moja, hata tungefanyaje hatuwezi kuua huo undugu. Roho tuliyenyweshwa ni mmoja, hata tungefanyaje hatuwezi kuua undugu. Kwa hiyo undugu unabaki undugu, hata kama kumetokea kukoseana, undugu haufi kwa kukoseana. Hata mkikoseana na ndugu, undugu unabaki upo. Kuna siku pia mtasuluhisha, kuna siku mtamaliza mgogoro, kuna siku mtaendelea, kuna siku mtakula pamoja tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ujumbe huu wa asubuhi ya leo, naomba Mungu atuongoze tuweze kujua tunachagua kupiga yupi kati ya ndugu aliyetusaliti na adui aliyemtumia ndugu kutusaliti, tunapiga yupi? Mungu akubariki asubuhi ya leo. Amen.